Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika masaa haya mengine ya wakati mwingine mzuri ambao Mungu katika hekima yake ya juu ameruhusu tuweze kujifunza maandiko matakatifu. Karibuni kutoka katika kona zote za ulimwengu. Karibuni sana katika somo la 213 linalosema TAUNI NA MOTO WA USHUPAVU WA DINI sehemu ya tatu. TAUNI NA MOTO WA USHUPAVU WA DINI sehemu ya tatu. Naam, bado uko nami Mwinjilisti Kadebuye katika kipindi cha leo. Ninakukaribisha tena kwa huruma zake Mungu tuweze kujifunza mambo makuu kuhusiana na TAUNI NA MOTO WA USHUPAVU WA DINI katika sehemu hii ya tatu. Basi ninatumaini kwamba siku si nyingi tutaanza Agano la Milele tukiwa pamoja na mchungaji Paulo, maana amekwisha wasili Mwanza na mambo yote yatakwenda vizuri kama tulivyowatangazia ndugu zetu. Basi mjiandae, tunapomaliza topiki hii ya TAUNI NA MOTO WA USHUPAVU WA DINI, tutaanza Agano la Milele tena. Karibuni basi tuweze kuomba tunapoanza somo letu. Tunakushukuru Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kuwa nasi katika siku zote za maisha yetu hadi siku hii ya leo. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kujifunza maneno yako. Asante kwa kutuongoza siku kwa siku na kutupatia fursa ya kujifunza ambayo wengine wameikosa. Bwana, katika upendo wako mwingi endelea kuwa nasi katika maisha yaliyosalia. Tunaomba utusamehe pia tulipojikwaa katika dhambi. Tunaomba utujalie Roho wako Mtakatifu ambaye ni zawadi kwa ajili yetu pia. Utusaidie Mungu wetu tuweze kusimama imara hadi mwisho. Tusaidie kwa yote Baba Mtakatifu, Mungu mkuu Yehova. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Naam, wapendwa watazamaji, saa imefika tena tunapoendelea na masomo haya katika somo hili la 213 linalosema TAUNI NA MOTO WA USHUPAVU WA DINI sehemu ya tatu. Tunaenda katika fungu la maandiko matakatifu. Fungu ni lile lile kutoka katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, nalo linasema wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na mwenge wa unabii wa uongo mikononi mwao uliowashwa kutoka katika mwenge wa kuzimu wa Shetani. Last Day Event, ukurasa wa 179. Huyo ni mjumbe wa Mungu. Aliona watu wengi, wachungaji wengi, wahubiri wakisimama katika mimbari zetu wakiwa na moto wa unabii wa uongo, wakiwa na ujumbe wa unabii wa uongo Uliotoka katika vyanzo na theolojia za kishetani. Upembuzi yakinifu unaendelea. Anasema kuna vita visivyoonekana na bila usingizi vikiendelea leo zaidi kuliko hata kabla katika historia ya ulimwengu huu kwa ajili ya kutawala fikra zetu. Hebu Mungu katika rehema yake kuu awasaidie watu wake katika utawanyiko daima kukesha na kulinda kila muda. Amina. Anasema kamwe hatuwezi kuacha kukesha hata wakati tukiwa kati ya wale walio katika kundi la kanisa la nyumba zetu wenyewe. Mjumbe wa Mungu anaendelea anasema, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwafundisha, anasema, na kuwashinda wenye kupinga. Kwa maana kuna wengi wasiotii, anasema wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji na hasa wale watohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu, kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya utajiri wa dunia hii. Hiyo ni Tito 1 fungu la 9 hadi la 11. Aibu inakwenda na pesa, lakini ni nani walio na tohara wanaonenwa hapa? Hilo ni swali unaweza ukajiuliza kwamba katika kitabu hiki cha Tito 1 fungu la 9 hadi la 11, hawa walio wa tohara wanaonenwa hapa ni wakina nani? Anasema walikuwa ni Wayahudi, lakini Wayahudi hawa walikuwa hawajashikamana pamoja na kanisa la Kiyahudi kwa sababu walikuwa wamejitenga kutoka katika kanisa lao lililopotoka, na walikuwa wameshikamana wenyewe na waumini wa kweli wa Mungu kwa kudai imani ile ile. Kwa hiyo madanganyifu hawa, anasema, kwa hiyo wadanganyifu hawa walikutikana wakiwa sawa katika watu wa Mungu, sio nje. Kwa hiyo Paulo anaeleza, anasema kutakuwepo na watu watakaoinuka kutoka katikati yenu kabisa, ambao anasema ambao wanaleta ndani nadharia za uongo na kimakosa na kuchukua fedha yenu kwa ajili ya kueneza mafundisho haya ya uongo na faida yao wenyewe. Lakini anasema namna gani watu wa Mungu watafanya pindi mawazo ya ushupavu wa dini yanapoletwa kwao anasema kutoka kwa ndugu zao wenyewe hasa. Watu wa Mungu wafanye nini? Tunaendelea. Anasema tena na tena katika miaka ya nyuma nimeagizwa kusema katika kupinga dhidi ya misisimko na harakati zilizokatazwa ambazo zimeletwa kwangu kwa mmoja na mwingine. Ujumbe wangu daima umekuwa hubiri neno kwa dhahiri na unyenyekevu. Anasema leta ukweli kwa watu pasipo unajisi. Usijifungie kamwe mlango kwa michakato ya ushupavu wa dini, kwani mvuto wa hizi ni kuleta machafuko ya fikra na kukata tamaa na kukosa imani kwa watu wa Mungu. Na mjumbe wa Mungu katika kitabu chake cha Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa, anaendelea anasema, popote nilipoitwa kukabiliana na ushupavu wa dini katika sura zake tofauti, nimepokea maelezo wazi ya ushindi na dhahiri kuinua sauti yangu dhidi ya mivuto yake. Selected Messages Volume 2 ukurasa ni wa 28. Kwa hiyo wakati ushupavu wa dini unapogunduliwa katika madaraja yetu ya utawanyiko, inatubidi tuinue sauti zetu dhidi ya mivuto yake na sio tu kukaa pale kimya tukiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mjumbe wa Mungu anasema tumefikia wakati ambapo mambo yanatakiwa kuitwa kwa jina lake sahihi. Sio wakati wa kupepesa macho tena, ndugu mtazamaji unayenitazama saa hii. Ni wakati wa kukabiliana na kila ushupavu. Ni wakati wa kukabiliana na kila dhambi. Ni wakati wa kukabiliana na viongozi, wachungaji ana kwa ana na kuzisema dhambi za SDA mchana mchana, kwani lilikuwa limebaki kama kanisa pekee, lilikuwa limebaki kama mbeba nuru, lakini nalo pia limeanguka. Kwa hiyo saa imefika ni ya kusema wazi wazi. Mjumbe wa Mungu ndiye anasema kama tulivyofanya katika siku za awali na katika roho ya Mungu kukemea kazi ya udanganyifu. Baadhi ya picha sasa zinazoelezwa ni alfa ya baadhi ya mawazo ya ushupavu wa dini hasa ambayo anasema ambayo yangeweza kuletwa. Mafundisho sawa tu na yale tuliyolazimika kukabiliana nayo muda mfupi tu baada ya mwaka 1844 yanafundishwa sasa na baadhi ya wale wanaoshikilia nyadhifa muhimu katika kazi ya Mungu. Nyadhifa za juu viongozi, nyadhifa za juu wachungaji. Anasema yanafundishwa katika makanisa, yanafundishwa katika mimbari. Mwenge wa shetani unaletwa katika mimbari mbele za watu wa Mungu katika makambi, mbele za watu wa Mungu katika makanisa. Saa imefika ni ya kuzisema dhambi za Babeli. Anasema hatuko tena katika alfa ya ushupavu wa dini, lakini tuko kwa dhahiri katika kipindi cha omega ya ushupavu wa dini. Kila upepo wa nadharia za ushupavu wa dini, mawazo na mafundisho vinavuma kwa nguvu kutuzunguka sisi. Sasa katika siku hizi za mwisho, sio kwa dhahiri wakati wa kubaki kimya. Wakati tunapoona ushupavu wa dini kati ya watu wetu, tunatakiwa kuita ushupavu wa dini kwa jina lake sahihi na kuukemea chini ya nguvu za Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa imefika, saa nayo ni sasa. Anasema kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu, wajiepushe na yaliyo ya kweli. Anasema wajiepushao na yaliyo ya kweli, hao nao wakemee. Tito 1:13 hadi 14. Ushupavu wa dini wote au uwao wowote lazima ukabiliwe kikamilifu bila kujali ni nani anautetea au kuuleta kati yetu sisi. Anasema nilielekezwa kwamba ushupavu wa dini anasema sawa na ule ambao tuliitwa kukabiliana nao baada ya kipindi, anasema baada ya kupita kwa wakati katika mwaka 1844 ungekuja kati yetu sisi katika siku za kufunga ujumbe, na kwamba tunatakiwa kukabiliana. Anasema tunatakiwa kukabiliana na uovu huu kikamilifu sasa kama tulivyokabiliana nao katika siku za awali za uzoefu wetu. Jumbe zilizochaguliwa, Selected Messages Volume 1 au gombo la kwanza, ukurasa wake ni wa 221. Mungu katika hekima yake pia aliyowavuvia watu wake anaendelea, anasema kwa hiyo ushupavu katikati yetu lazima ukabiliwe tu au hata zaidi kikamilifu kama tu ulivyokabiliwa katika kipindi cha Ellen White. Hatutakiwi kuacha milango yetu ikiwa wazi kwa, anasema kwake, lakini tuifunge kwa makomeo dhidi yake. Wale wanaofanya kazi ya Bwana katika miji yetu lazima wafunge na kuweka makomeo madhubuti dhidi ya mishtuko na ushupavu wa dini. Anasema neno la Mungu ndiyo utakaso wetu na haki, kwa sababu ni chakula cha kiroho. Anasema kujifunza neno ni kula majani ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote kinachoinua kwa watumishi wa Mungu kuliko kufundisha maandiko kama Kristo alivyoyafundisha. Neno la Mungu lina virutubisho, Bwana Yesu asifiwe, ambavyo vinashibisha hamu ya chakula cha roho. Evangelism ukurasa wa 138 hadi 139. Kwa hiyo ni neno la Mungu tu ambalo linaweza kushibisha hamu ya chakula cha kiroho. Anasema hamu ya chakula cha kiroho inaweza kushibishwa tu na neno la Mungu. Ushupavu wa dini kamwe hauwezi kushibisha. Hivyo ndivyo anasema, ndiyo sababu kwa nini washupavu wa dini daima wanatafuta kitu fulani kipya kwa ajili ya kitu fulani kinachosisimua zaidi, ili kujaribu na kushibisha utupu, na hawaridhiki kamwe kubaki na mafundisho ya ushupavu wa dini kwao wenyewe, lakini wanatafuta kuwalazimisha wengine kuyafuata pia. Anasema mshupavu mmoja wa dini akiwa na roho yake ya nguvu na mawazo yasiyobadilika, ambaye atakandamiza dhamiri za wale wanaotaka kuwa sahihi, ataleta nadhari, anasema ataleta madhara makubwa. Kanisa linatakiwa kutakaswa kutoka, anasema kutokana na mivuto ya namna hiyo. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 319. Watu wa Mungu ambao ni kanisa wanatakiwa kutakaswa kutoka katika mivuto hiyo. Kanisa la Mungu katika utawanyiko, yaani watu wa Mungu katika kutawanyika kwao, katika makanisa yao ya nyumbani, katika vikundi vidogo vidogo, anasema iwe kanisa hili ni kubwa au dogo, iwe mnakutana katika jengo au nyumbani, linatakiwa kutakaswa, amina, kutokana na mivuto yote ya ushupavu wa dini. Lakini washupavu wengi wa dini wanaonekana, anasema hawaonekani kama washupavu wa dini. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza kujua ni nani anaweza kuwa mmoja na yule asiye? Hilo ni swali muhimu sana, kwamba utawatambuaje? Lakini nimekwisha kupa vigezo 14 katika masomo yaliyopita chini ya kichwa hiki, vigezo 14 au kanuni 14 ambazo unaweza kuwatambua washupavu wa dini. Lakini katika nyongeza tunaenda kuwaona hapa, anasema njia moja ya kuwatambua wale ambao wanaweza kuwa washupavu wa dini kati yetu ni kwa kuchunguza msimamo wao kuhusu umoja. Naam, kama wanapinga kuunganishwa pamoja na watu wa Mungu katika utawanyiko. Naomba uinoti hiyo sentensi hapo. Anasema kama wanapinga kuungana katika umoja na watu wa Mungu, sio kanisa la SDA tafadhali, na watu wa Mungu katika utawanyiko wake. Kanisa la SDA sio kanisa la Mungu tena, sio watu wa Mungu tena, kwa sababu vigezo vipo.
limeasi sheria za Mungu, limeasi roho ya unabii, linafundisha mafundisho ya Babeli, limebeba Utatu Mtakatifu ambao ni ujumbe wa kipagani. Ellen White na waasisi wengine hawakuwa nalo. Wameleta mashemasi wanawake. Tena kuna machukizo mengi ambayo nikianza kukutajia hapa siwezi kuyamaliza. Kwa hiyo unaposikia watu wa Mungu katika kipindi cha miisho hii ya ulimwengu, ni watu wa Mungu katika utawanyiko wao, watu wanaoendelea kushika usafi uliotoka mbinguni ukapitia kwa Ellen White na katika Biblia na kufuata nuru hizo kama zinavyoletwa, na sio kumtazama Ted Wilson tena wala kuwatazama wachungaji na viongozi wa General Conference. Anasema kama wanapinga kuunganishwa pamoja kwa watu wa Mungu katika utawanyiko, kama wanapinga kuanzishwa kwa utaratibu wa Injili na kufanya kazi kwa ushirikiano kati ya ndugu katika utawanyiko na makanisa ya nyumbani ya leo, basi wanatakiwa kutiliwa mashaka. Wanatakiwa kutiliwa mashaka. Mjumbe wa Mungu anaendelea anasema, watu hawa, yaani washupavu wa kidini, hawakuwa na upendo kwa ajili ya muungano na umoja wa kutenda kazi. Walifurahia katika kutokuwa na utaratibu. Naam, machafuko, kutokuwa pamoja na kutofautiana kwa maoni ndiyo ulikuwa uchunguzi wao. Walikuwa hawatawaliki pasipo kubadilika, pasipo kuzaliwa mara ya pili na pasipo kuwekwa wakfu. Na hii chembechembe ya machafuko ilistahili fikra zao ambazo hazijawa na nidhamu. Naam, walikuwa ni laana kwa kazi ya Mungu. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wake ni wa 153 hadi 154. Mjumbe wa Mungu anaendelea anasema, wao, yaani washupavu wa dini, wote wanataka uhuru wa dini kamili, na kila mmoja anatenda kazi kwa uhuru kutoka kwa wengine, na bado wanadai kwamba Mungu hasa yuko kazini kati yao. Yaani kuna na kutaendelea kuwa na wale ambao wanadai kushika Sabato, ambao watakwenda huru mbali na kundi na kuamini na kutenda kama tu wanavyochagua. Anasema maoni yao yamechanganywa, hali yao ya kutawanyika inasimama kama ushuhuda kwamba Mungu hayupo pamoja nao. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 418 na ule ukurasa wa 420. Kwa hiyo alama moja ya kupambanua washupavu wa dini kati yetu ni kwamba wanakataa juhudi zilizofanywa kuunganishwa pamoja na kufanya kazi kwa ushirikiano na ndugu zao katika utawanyiko wenye imani moja. Wanachagua, anasema wanachagua badala yake kubaki huru na kupinga harakati zozote kuondoa mafarakano katika matabaka yetu kwa njia ya kuanzisha utaratibu wa Injili. Anasema wa Agano Jipya. Hivyo shetani anaweza kuendelea kuwashikilia katika misimamo yao isiyo na msingi kibiblia na katika kifungo chake cha ushupavu wa dini. Na alionyeshwa kwamba mbinu ya shetani, yaani imani za ushupavu wa dini, anasema zisingekuwa zimeshika mizizi kikamilifu kama fikra na mioyo ya watu wa Mungu ingekuwa imeunganishwa na katika muungano pamoja na kazi. Anasema itakuwa rahisi kwao hawa washupavu wa dini kufikiria kwamba Wanaweza kusafiri kundi lililo huru pekee hadi mbinguni na kuwa rahisi kwao kuanguka katika madanganyifu ya shetani. Anasema hayuko tayari kuwaachia. Anasema ana madanganyifu mengine yaliyoandaliwa kwa wale ambao, anasema kwa wale ambao hawajaunganishwa pamoja na kundi. Hiyo ni Testimonies for the Church, shuhuda kwa kanisa. Naam, gombo la kwanza, ukurasa wake ni wa 229. Mjumbe wa Mungu anaendelea anasema, lakini pindi tu ushupavu wa dini anasema ukishagunduliwa katikati yetu, tunatakiwa kuchukua nafasi ya kungoja kuona jinsi gani ushupavu wa dini utakavyoendelea. Anasema tukitegemea kwamba unaweza kukoma, ni msimamo gani tunaotakiwa kuchukua? Anasema tunatakiwa kukabiliana nao ana kwa ana. Ndugu G alitaka kusubiri mpaka ushupavu wa dini umekomaa na uliendelea kuongezeka tu kama shetani alivyotaka mpaka ulipofikia matokeo ya hatari. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 314. Ndugu G alisubiri hadi ushupavu wa dini ulipokomaa na ukaendelea na matokeo ya hatari. Kwa hiyo hatutakiwi kusubiri tena. Unapoona ushupavu wa dini umeinuka, ni wakati wa kuukemea ana kwa ana. Kwa hiyo kama tukichukua msimamo wa kungoja na kuangalia kuona ni nini kinakwenda kutokea, basi anasema tunafanya tu kile ambacho shetani angetutaka tukifanye. Badala ya ushupavu wa dini kupingwa kwa ushujaa na kuzuiwa kabisa katika barabara zake. Anasema wakati ukiwa ungali mchanga na mdhaifu, shetani angefurahia watu wa Mungu kama watafanya kiasi kidogo au kutofanya kabisa katika kuzuia. Naam, na hivyo unaruhusiwa kuendelea bila kuzuiwa mpaka umepata msingi imara kati yetu. Anasema hatimaye inakuwa sio rahisi kuondolewa bila kiasi kikubwa. Anasema bila kiasi kikubwa cha mashindano na nguvu nyingi kuwekwa ili kujaribu kukomesha, yani kama inawezekana. Kwa nini tunalazimika kuchukua hatua kali kinyume na ushupavu wa dini? Kwa nini tunalazimika? Anasema chachu kidogo huchachua donge zima, Wagalatia 5 fungu la 9. Kwa hiyo tunatakiwa kuchukua ushujaa haraka sana, kwa sababu chachu kidogo huchachua donge zima, kama ilivyoripotiwa katika Wagalatia 5 fungu la 9. Ushupavu wa dini kidogo unaathiri kanisa zima, sio sehemu tu, lakini kuna sababu nyingine kwa nini tunatakiwa kuchukua hatua kali dhidi ya ushupavu wa dini. Basi anasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, huzuni, uzushi au shupavu. Anasema husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ni Wagalatia 5:19 hadi 21.
Mjumbe wa Mungu anaendelea anasema, wale wanaofundisha na kushikilia, anasema na kushikilia uzushi hawataweza kurithi ufalme wa Mungu kama wataendelea kutoka, anasema katika huo. Kwa hiyo, kwa kuinua sauti zetu katika kupinga kabisa dhidi ya ushupavu wao wote wa kidini, anasema kati yetu, sio tu kwamba tunajaribu kuwazuia ndugu zetu na dada wasije wakachachushwa nao, lakini pia tunajaribu kuwaamsha wale ambao wanahusika katika jambo hili kusudi wasije wakapoteza mbingu. Lakini kwa kubaki kimya, tunatangaza kwa sauti kuu kwamba tunawataka ndugu zetu na dada sambamba pamoja na washupavu wa dini wenyewe kupoteza mbingu. Sasa ni watu wangapi wa Mungu watainuka kinyume na ushupavu wa dini? Anasema mmoja tu au wawili, yani wachache. Kama kundi lako la kanisa la nyumbani limeundwa na washiriki 10, je, ni wazee wa kanisa tu? Anasema je, ni mzee wa kanisa tu anayetakiwa kunena kinyume cha ushupavu wa dini? Je, ni waumini watatu kati ya wanne wanaotakiwa kuchukua msimamo mkali dhidi ya makosa? Jitihada za mara kwa mara, mjumbe wa Mungu anatoa jibu, anasema jitihada za mara kwa mara za Mafarisayo, nila nzito za mapokeo ya wanadamu yalifanya amri za Mungu zisiwe na maana, na kazi ya Kristo ilikuwa ni kuweka huru ukweli kutoka katika takataka za makosa ya kibinadamu na uzushi, kusudi watu waweze kuona tabia ya kweli ya Mungu na kumtumikia katika roho na kweli. Wale wanaotangaza ukweli wa leo, anasema wana kazi sawa na ile ile tu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukweli lazima uinuliwe. Anasema ukweli lazima uinuliwe kutoka katika takataka za mapokeo ya wanadamu na makosa, kusudi ulimwengu uweze kuiona nuru ya ajabu ya Injili ya mwana wa Mungu. Review and Herald, Mei 29, 1888, Novemba 2, no, hiyo ni volume 2 ukurasa wa 215 safu ya pili. Ni wangapi sasa watainuka dhidi ya mvuto wa makosa na ukweli wa leo? Naam, wale wote ambao wanahusika katika kazi ya Mungu. Je, huyu ni mmoja tu au wawili? Je, hiyo ina maana wachungaji tu? Jibu ni hasha. Hapana, ina maana wote waliokubali ukweli. Lazima hasa ni jukumu la wachungaji na wazee kujaribu na kuwaamsha watu kuona kile kinachoendelea katikati yao. Bado hata hivyo ni wachungaji wachache na wazee ambao wanakaa macho katika kufanya wajibu wao. Wengi wamesinzia, wengi ni mbwa bubu, lakini mjumbe wa Mungu anaripoti ya kwamba ni wazee wachache ambao watasimama katika nafasi yao. Anasema baada ya kupitisha kwa wakati wa mwaka 1844, ushupavu wa dini uliingia kati ya matabaka yetu ya wanamarejeo. Mungu alitoa ujumbe wa onyo kuzuia uovu uliokuwa unaingia. Anasema hatuko nje ya hatari hasa. Anasema hata sasa kila roho ambayo inajihusisha kutoka kwa ulimwengu, ujumbe wa onyo itajaribiwa hasa kufuata njia ambayo katika maisha kama kuna imani tunapaswa Kama watendakazi kuwa tumeungana katika kuangalia vibaya na kulaani kitu chochote ambacho kinabeba kitu kidogo kinachokaribia uovu katika mahusiano yetu sisi kwa sisi. Imani yetu ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 29. Imani yetu ni takatifu na haitakiwi kuchanganywa na takataka, haitakiwi kuchanganywa na jumbe zenye makosa. Kila mtu na kila mmoja wetu, naam, lazima awe ameunganika katika kuangalia vibaya na kushutumu kitu chochote ambacho kinaongoza kuelekea au ni ushupavu wa dini. Anasema baadhi watakaidi dhidi ya wazo kwamba watu wa Mungu wanapaswa kulaani, lakini tunaweza kwa usalama kulaani kitu chochote ambacho Mungu tayari ameshakilaani. Angalia Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 615. Kama Mungu tayari amekilaani kitu fulani, basi watu kwa ukamilifu ni salama katika kuinua sauti ya maneno ya Mungu kulaani kitu kile kile, na ushupavu wote wa dini lazima ulaaniwe. Kusema kweli, tunaambiwa kwamba nidhamu inatakiwa kutolewa kwa wale wanaojihusisha katika ushupavu wa dini mpaka watakapoacha. Angalia Spiritual Gift Volume 2 ukurasa wa 159. Naam, wale anasema lawama ya kuwa sababu ya ushupavu wa dini. Walikuwa kwa dhahiri wanaweka lawama juu ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu alikuwa ndiye aliyewataka watu wake kujitenga. Lakini wengi hawakutaka kujifunza wenyewe, na hivyo waliongozwa kuamini uongo huu usio na msingi ambao ushupavu wa dini yalikuwa ni matokeo ya kujitenga wenyewe kutoka katika makanisa yaliyoasi na kupotoka. Hivyo wengi walichagua kubaki wameshikamana na Babeli. Nitarudia kipengele hiki, naomba uniazime masikio yako kidogo. Anasema, lakini nitaanzia juu kidogo. Anasema lawama ya kuwa sababu ya ushupavu wa dini. Walikuwa kwa dhahiri wanaweka lawama juu ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu alikuwa ndiye aliyewataka watu wake kujitenga. Kutoka wapi? Kutoka Babeli. Lakini wengi hawakutaka kujifunza wenyewe. Sikiliza hiyo sasa. Na hivyo anasema waliongozwa kuamini uongo huu usio na msingi ambao ushupavu wa dini yalikuwa ni matokeo ya kujitenga wenyewe kutoka katika makanisa yaliyoasi na kupotoka. Hivyo wengi walichagua kubaki wameshikamana na Babeli. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa vya kutambua kwamba kanisa limeasi, ni mpango wa Mungu wa kujitenga, lakini uangalie pia unajitenga kwenda wapi. Unaweza ukajitenga ukaenda katika ushupavu wa dini na ukaishia kupotea tu, na unaweza ukabaki Babeli ukaishia kupotea pia. Kwa hiyo ni wakati wa kuamka, tuwe macho zaidi ya tulivyowahi kuwa macho. Ni wakati wa kuchanganua mbichi na mbivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kilitokea wakati wa kipindi cha mchakato wa kweli wa Mungu wa kutengana wa wana marejeo wenyewe kujitenga kutoka katika makanisa ya Kiprotestanti ya Babeli? Je, ni nini kilitokea? Twende tukaone. Anasema sasa ni namna gani kama hatusimami kinyume Na kulaani ushupavu wa dini, lakini tunaamua kubaki kimya au kuchukua njia ya katikati dhidi ya ushupavu wa dini? Swali la pili, je, kwa dhahiri tunafanya nini? Mjumbe wa Mungu anasema msimamo uliochukuliwa baada ya ushupavu wa dini pale, naam, anasema kusimama nyuma ilikuwa ni kusimama nyuma katika utu wako, ukitawanya nywele. Hey, nitarudia tena, anasema msimamo uliochukuliwa baada ya ushupavu wa dini pale, anasema ilikuwa ni kusimama nyuma katika utu wako, ukitawanya nywele, ukigawanya jambo pamoja na wenye ushupavu wa dini na wale ambao Mungu alikuwa amewatuma na ujumbe maalumu. Anasema ulisimama moja kwa moja katika njia ya wengine, ukiona na kusahihisha makosa yao. Anasema hatua yako kwa wakati huo, kwa kushindwa kushikilia na kufanya kazi ukiwa upande wa haki kusahihisha ushupavu wa dini, ulikuwa unafunuka. Naam, ulikuwa unafumuka. Naam, ulitoa sura kwa hali ya kukatisha tamaa ya mambo ambayo imekuwa kutokana na huo utawala wa ushupavu wa dini. Ndugu C na dada D na kanisa, anasema na kanisa zima pale na watu wake wa pale katika kanisa fulani, anasema hawakuongozwa katika misisimko sahihi, hawakuongozwa katika misimamo sahihi kama walivyotakiwa kuwa, kama ungekuwa wamekuwa wanyenyekevu na anayefundishika au na wanaofundishika. Anasema ukifanya katika muungano pamoja na watumishi wa Mungu, wakifanya muungano pamoja na watumishi wa Mungu. Huo ni mfano ambao mjumbe wa Mungu ameutoa katika maono yake, katika hekima yake aliyojaliwa na Mungu, katika Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 547. Kwa hiyo kama tunakoswa uimara kwa uamuzi katika kukemea ushupavu wa dini, basi kwa dhahiri tunatoa mvuto wetu anasema kuupanua, na hivyo tunawajibika kwa huo kusambaza, anasema kusambaa kwa wengine. Pia tunasimama moja kwa moja katika njia ya ndugu zetu wengine, tukiona na kusahihisha makosa yao. Kazi ya kulaani ushupavu wa dini sio kuiacha tu mabegani mwa wachungaji. Anasema sio kuiacha tu mabegani mwa wachungaji au viongozi wengine, lakini juu ya mabega ya wote ambao wanajua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kwa wote katika kanisa kuungana pamoja, na kama kitu kimoja tunaunganishwa na sauti ya nguvu kukemea ushupavu wa dini na kufunga mlango dhidi yake katika makanisa yote ya nyumbani katika utawanyiko wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini je kitatokea kama hatutasimama tukiwa tumeunganika pamoja dhidi yake? What will happen? Mjumbe wa Mungu anatoa jibu, anasema kitakachotokea ni hichi. Kwa njia yake ya ushupavu wa dini, anasema amekanusha madai yote kwa ushupavu wa Kikristo, na kwamba njia ya HA na Mama C inatakiwa kuepukwa na kupigwa, anasema na kupingwa kinyume, na kama kanisa halikukata, anasema halikukata mahusiano na hao ambao walifuata njia kama hiyo na kuinua sauti zao kinyume chake, wangekabiliana na, anasema wangekabiliwa na Wangekabiliwa na hiyo na kuinua sauti zao kinyume chake, wangekabiliwa na uso uliokunjamana wa Mungu na kuwa washiriki pamoja nao, yaani waovu, katika matendo yao maovu. Spiritual Gift ukurasa wa no, volume 2 ukurasa wa 159. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonitazama saa hii, anasema sio tu kwamba tuna wajibu wa binafsi kusimama kinyume na kuweka wazi ushupavu wa dini, lakini pia wajibu mwingine kuna kuwajibika kishirika hali kadhalika katika utawanyiko wenu wa makanisa ya nyumbani, mkiwa kama kundi, mkiwa kama familia, mna wajibu pia wa kuwajibika katika kupinga ushupavu huo. Anasema kama hatusimami tukiwa tumeungana kama kundi dhidi ya ushupavu wa dini, basi sisi kama kundi, anasema tunashiriki katika matendo maovu ya wale ambao wanahusika katika ushupavu wa dini. Hebu wote katika huruma zake Mungu tu, anasema tukatambue wajibu wetu kama waumini katika ulimwengu wa leo na kuungana pamoja chini ya Kristo na kwa sauti moja ya ushikamano, ya ushirikiano na ushikamano. Anasema kutangaza ushupavu, kutangua, sio kuutangaza, kutangua ushupavu na kutimiza mapenzi ya Mungu na kazi katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tutaanza maswali madogo ambayo mjumbe wa Mungu amekuwa akiyatolea majibu. Kwa mfano, kwa nini ushupavu unaonekana kuenea haraka zaidi kuliko ukweli? Hilo ni swali ambalo baada ya kuliuliza tu hapo, nadhani tayari unalojibu kwamba shetani yupo katika kazi yake, akitambua muda ni mfupi, ndio maana anajaribu kila namna. Atakayebaki SDA apotelee huko, atakayetoka pia akutane na mawimbi ya mafundisho ambayo yatamchukua na kumtengeneza kuwa mshupavu wa dini na hatimaye kupotea pia. Kwa hiyo ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kukesha, ni wakati wa kutofautisha what is white and which is black. We have to distinguish them. Tunatakiwa kuzitofautisha hizo kwamba which is black and which is white. Tuchague ipi? Mjumbe wa Mungu anatoa jibu, anasema makosa na manabii wa uongo wanachaguliwa badala ya injili ya Kristo. Hiyo ni katika Review and Herald August 31 mwaka 1897, volume 3, ukurasa wake ni wa 496 safu ya kwanza, kwamba kwa nini ushupavu unaonekana kuenea haraka zaidi kuliko ukweli? Jibu ni kwamba makosa na manabii wa uongo wanachaguliwa badala ya injili ya Kristo, kwamba hata baadhi ya vichwa vya watu sasa, kulingana na ulaji wao ambao umetengenezwa na ni mipango ya shetani katika vyakula kama genetic modified organism na monosodium glutamate ni marengo ya shetani katika kuwapotosha watu na kupumbaza akili, na badala yake makosa na manabii wa uongo wanachaguliwa badala ya injili, wanapendwa badala ya injili ya Kikristo. Wachungaji wenye kuchekesha, wachungaji wenye kufurahisha, pamoja na nabii zao za uongo wanasimama, wanapendwa kwa akili za kibinadamu badala ya ukweli unaotenga na kukata ukweli na uongo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mjumbe wa Mungu anatuongezea, anasema katika kizazi hiki kilichodhoofika, makosa na giza yanapendelewa kuliko nuru na ukweli? Bado anagusa mle mle katika kizazi hiki cha mwisho kilichodhoofika kiakili, kilichodhoofika kiafya, makosa, lakini pia kimedhoofika kiroho, kwa sababu nuru nyingi zimeshafunikwa. Watu wakifungua Biblia mtandaoni ni Biblia iliyochakachuliwa, hata zingine zinadiriki kuuzwa madukani ni Biblia ambazo baadhi ya mafungu yamekatwa na kutolewa. Sasa katika kizazi hiki kilichodhoofika kiakili, kimwili na kiroho, makosa na giza vinapendelewa kuliko nuru na ukweli. Hiyo ni katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 689. Lakini ni kwa nini makosa na mafundisho ya uongo yanachaguliwa badala ya ukweli wa Mungu? Hilo ni swali la pili. Kwa nini bila kujali ni jinsi gani mafundisho ya ushupavu wa dini yanathibitika kuwa ya kipumbavu na yasiyo na msingi, bado watu wanaonekana kufurika chini ya bango lake la giza na yanapata wafuasi wengi badala ya kuchukuliwa kama TAUNI na kuachwa peke yake? Hilo ni swali muhimu sana, kwamba kwa nini? Sababu ni moja. Kwa nini kwamba Roma no, kwa nini kwamba Roho Mtakatifu sio mgeni anayekaa katika maisha? Hivyo hakuna kuona kiroho, hakuna kuona kiroho. Anasema kung'amua na kuepuka makosa. Hakuna namna ya kuona kiroho. Watu wamepofushwa macho. Kwa nini? Roho Mtakatifu sio mgeni anayekaa katika roho tena. Angalia katika kitabu kinaitwa Christians Object Lessons ukurasa wa 408 hadi 411 kwamba mafundisho ya vielelezo vya Kristo. Anasema chini ya hali hizi mtu kwa asili angefuata mashauri ya shetani. Angalia katika Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 341, na kupotoka kutoka katika hali moja mbaya hadi nyingine. Angalia tena katika Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 305. Kama watu hawako tayari kukubali hivi ndivyo Bwana asemavyo, anasema na badala yake wanakataa ukweli, basi wataongozwa katika ushupavu wa dini. Angalia The Great Controversy ukurasa wa 523. Wale ambao wamegeuka kutoka katika njia wazi ya hivi ndivyo Bwana asemavyo, watapofushwa katika imani ya upofu katika kila aina ya uasi. Review and Herald, Agosti 31 mwaka 1897, Volume 3 ukurasa wa 495 safu ya tatu. Mjumbe wa Mungu anaeleza hayo. Kama mioyo yetu haijatakaswa au tuna hamu ya madanganyifu, basi tutaongozwa kukumbatia mafundisho ya ushupavu wa dini. Angalia katika Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 70 na ule wa 71. Pia kama hatutaamua nini kilicho ukweli kutokana na uzito wa ushahidi, basi kwamba kama hatutaamua nini kilicho ukweli, which is the truth, kutokana na uzito wa ushahidi, tunasema the weight of evidences, uzito wa ushahidi, basi tutakutikana tukijishughulisha katika ushupavu wa dini. Uzito wa ushahidi. Kwa mfano, swala la ubatizo wengi wamekuwa wakilijadili, wengine wakisema ni kwa majina matatu, wengine wakisema ni kwa jina la Yesu tu. Lakini na kupendekezea jioni ya leo, angalia uzito wa ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu G alikuwa na nuru ya kutosha kuchukua msimamo wake dhidi ya kazi ya ushupavu wa dini, lakini hakuamua kutokana na uzito wa ushahidi. Moyo wake hauko sawasawa.
Pamoja na Mungu. Anasema hajapata kuwa na roho ya ujumbe wa malaika watatu. Alijifungia mwenyewe mbali kutoka katika muungano na huruma za watu wa Mungu kabla huu udanganyifu haujaibuka. Na hii ni sababu moja kwa nini aliachwa katika giza kama hilo. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 231 hadi 232. Kwa hiyo ndugu unayenitazama, kama hatuamui kutokana na uzito wa ushahidi, the weight of evidences, kama mioyo yetu haiko sawasawa mbele za Mungu, tena kama hatuna roho ya ujumbe wa malaika watatu na tunajifungia wenyewe mbali kutoka katika muungano na huruma pamoja na watu wa kweli wa Mungu, basi tutaongozwa moja kwa moja katika mikono ya Shetani, na tuko tayari na ni watahiniwa wa hiari kwa ajili ya mafundisho ya uongo. Kuna vitu vitatu vimetajwa, vitu muhimu sana. Anasema kama hatuamini kutokana na uzito wa ushahidi, jambo la kwanza. Kama mioyo yetu haiko sawasawa mbele za Mungu, jambo la pili hilo. Na jambo la tatu anasema kama hatuna roho ya ujumbe wa malaika watatu na tunajifungia wenyewe mbali kutoka katika muungano na huruma pamoja na watu wa kweli wa Mungu, jambo la nne hilo, basi mwisho wake au hitimisho itakuwa ni kwamba tunaongozwa moja kwa moja katika mikono ya Shetani na tuko tayari na ni watahiniwa wa hiari kwa ajili ya mafundisho ya uongo. Sio tu kwamba watu wanaongozwa, anasema sio tu kwamba watu wanaongozwa katika ushupavu wa dini kwa sababu ya kukataa kwao wenyewe kumfuata Mungu, lakini pia kwa sababu kuna aina nyingine ya nguvu kinzani. Kuna aina nyingine ya nguvu kazini. Anasema nyingi ni miundo ya mivuto ya wanadamu ambayo kupitia katika hiyo shetani anafanya kazi kuwafunga mateka wake. Anawapata makutano kwake mwenyewe na kuwashikanisha wao kwa kamba ya hariri ya upendo kwa wale ambao ni maadui na msalaba wa Kristo, bila kujali aina ya mshikamano huu unavyoweza kuwa na wazazi wa ukoo, wa ndoa, wa jamii, anasema mandhara ni yale yale. Anasema wapinzani wa ukweli wanajaliwa kwa nguvu za mabavu, na roho zinazoshikiliwa chini ya wimbi hili hazina ushujaa wa kutosha au uhuru kutii dhamiri zao wenyewe za wajibu. Hiyo ni Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 416. Kwa hiyo naam, shetani anatumia mishikamano kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu na dada, kwa walezi wetu au kwa rafiki zetu au rika letu, ili kutuzuia tusifuate au kutii ukweli. Hivyo kwa njia ya kufungwa kwa mamlaka ya mvuto wa mwanadamu, shetani anaweza kupata mwanya juu yetu na kutuzuia tusimfuate Mungu. Na daima anashughulika katika kufanya dhamiri za watu wa Mungu kuwa watumwa kuhusiana na hali hii. Basi ndugu mtazamaji, tunapoelekea mwishoni mwa somo hili, anasema mjumbe wa Mungu katika Shuhuda kwa Kanisa, anasema kuna kubadilisha daima kwa ukweli wa Mungu kwa nadharia na mafundisho ya uongo yenye chimbuko la mwanadamu. Harakati zinaanzishwa kufanya dhamiri za watu kuwa watumwa wa wale ambao wangekuwa watiifu kwa Mungu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa ni wa 546. Sio tu kwamba shetani anafanya kazi kupitia kwa kushikamanishwa hisia zetu kwa watu walio karibu na sisi, lakini pia njia nyingine ya shetani anafanya kazi kupitia njia za kuzimu kutufanya watumwa katika mikono yake yeye mwenyewe yenye nguvu. Mjumbe wa Mungu anathibitisha hilo, anasema, naliona malaika waovu wakifanya kazi kwa hila zao za uovu kwenye fikra kusudi, anasema kusudi waweze kufanya kazi kwa fikra zao kuwadanganya yumkini hata walio wateule. Hiyo ni katika Special Testimonies Series B namba 2 ukurasa wa 38. Mjumbe wa Mungu anasema jambo lingine hapa, anasema nadharia ya fikra, kutawala fikra ilianzishwa na shetani. Hilo ni jambo la kwanza ulielewe, ili kujitambulisha mwenyewe kama mfanyakazi mkuu, kuweka falsafa za mwanadamu mahali ambapo fursa za Mungu zinapaswa kuwa. Katika makosa yote ambayo yanapata ukubali kati ya watu wanaojiita Wakristo, hakuna lililo unganifu. Anasema hakuna lililo udanganyifu wa kutisha zaidi, hakuna lililo la uhakika kumtenga mwanadamu kutoka kwa Mungu kama hili. Naam, pasipo na hatia kama linavyoweza kuonekana, kama likifanywa kwa wagonjwa litaeleweka katika uharibifu, sio katika kuwarejezea afya. Naam, anasema hufungua mlango ambao kwa huo shetani ataingia kuchukua nafasi ya vyote viwili, yaani fikra ambazo zimetolewa kutawaliwa na mwingine na za fikra ambazo hutawala. Ni za kuogofya nguvu ambazo kwa hali hiyo zimetolewa kwa wanaume na wanawake wenye fikra za uovu. Ni nafasi, anasema ni nafasi za namna gani wanazozipata wale wanaoishi kwa kuchukua fursa ya udhaifu wa wengine au upungufu. Hiyo ni katika Ministry of Healing ukurasa wa 243, huduma ya uponyaji ukurasa wa 243. Kuhadaa fikra za mtu juu ya fikra za mwingine ili kutawala ni kufafanua mbinu ya kupumbaza. Angalia pia Life Sketches ukurasa wa 134 hadi 135, katika pia Spiritual Gift ukurasa wa 200, volume 2 ukurasa wa 131. Naam, kutawala fikra kunafundishwa na kufikiwa kwa njia nyingine tofauti na mazoea na kunaitwa kwa majina mengine tofauti kama NLP, yaani neurolinguistic. Hii inasomwa neuro linguistic programming, kuita na kutunza na kushikiriana au EST, yaani silver na kadhalika. Hivyo katika kuweka wazi na kulaani ushupavu wa dini, naomba twende pamoja, tungekuwa tunapingana moja kwa moja dhidi ya wale ambao wameungana pamoja na Ibilisi na kufanya upumbazaji wa akili. Naam, hivyo tungekuwa tunapingana na malaika waovu na labda hata shetani mwenyewe katika sura ya wanadamu. Angalia Selected Messages Volume 2 ukurasa 37 na ule ukurasa wa 353, lakini pia Act of Apostles, Matendo ya Mitume ukurasa wa 169. Kwa hiyo anasema katika kuinua na kupingana na uongo na ushupavu wa dini hatuwezi kuwa salama kamwe. Katika kufanya hili kwa nguvu Kwa nguvu yetu wenyewe, lakini tunatakiwa kuhakikisha kwamba tumevaa silaha kamili za Mungu na kufanya hivyo katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kupigana na makosa yoyote tunapigana na nguvu za giza, mahali ambapo ushupavu wa dini ulianzia katika sehemu ya kwanza. Naam, katika kukemea, kulaani na kuweka wazi ushupavu wa dini, nadharia za uongo na vipimo vilivyofanywa na mwanadamu au amri za wanadamu, ni msimamo gani daima unachukuliwa na wale ambao wanatetea na kuamini katika hili? Je, ni msimamo gani? Naam, anasema wanabidii na ni wakali na hawajali mienendo mizuri, hawaangalii kubagua. Anasema hawaangalii kubagua na kutoa heshima kwa yeyote ambaye heshima inastahili. Wanadhihirisha roho ya majivuno, ukaidi na dhihaka dhidi ya wale wanaotofautiana kutoka katika maoni yao. Anasema mienendo yao ya majivuno na njia mbaya yanamwongoza mtumishi wa kweli wa Mungu kuhisi kwamba wamepinga juhudi zilizofanywa kwa ajili yao, na anavunjwa moyo katika kurejea kwa kushughulika zaidi kwa niaba yao. Wanajihusisha katika ushindani wa aibu wa asili dhahiri kama ile ambayo shetani na malaika waovu wanajihusisha juu ya roho ambazo wanazipata. Naam, anasema wana shetani na malaika waovu wakiwa upande wao kujiinua pamoja nao. Matukio haya ya watu ambao tabia hii ya kusetwa ya mwenendo inaendelezwa kwa njia ya pekee na ya kushtua ni bure. Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa ni wa 555. Mjumbe wa Mungu anaeleza hayo. Kwa baadhi ni bure tu kwamba watapata kuona kwa wazi. Baadhi wanakuwa na ushujaa, dhihaka, majivuno na wana asili ya ukaidi dhidi ya wale wanaopinga mawazo yao. Baadhi watadai pia kuwa wameteseka kwa mateso au watakuwa na wivu kwa wale wote wanaopinga na kulaani ushupavu wao wa dini. Angalia Life Sketches volume no, ni ukurasa wa 85. Na kama tulivyoona kwa upana tena na tena zaidi, baadhi ya washupavu wa dini watachukua njia ya kushambulia na watajaribu kuharibu tabia ya mtu au ya huduma ambayo itakuwa imeweka, anasema imewaweka wazi na kuwakemea. Kilichotokea kule kwa Mchungaji Mbarikiwa kinatimia hapa, kwamba watu kwa kuwa amewaweka wazi wakina Mwamposa, amewasema jinsi walivyo, wanaamua kutengeneza figisu ili mradi tu afungwe. Huo ni ushupavu wa dini. Unapoufunua, hasira dhidi yako inakuja. Hali kadhalika tutaiona katika SDA, wakati ambapo ukweli kuhusu SDA unawekwa wazi, wakati ambapo vyula vya Misri na mafundisho ya uongo yaliyoingia kanisani yanawekwa wazi. Tunavyokabiliana na mafundisho ya uongo hayo ana kwa ana, anasema watu hao watakuwa wakali na wataamka dhidi ya wale wanaoweka wazi mambo hayo, kwamba ushupavu huo unavyowekwa wazi, kundi lile husika litainukiwa kinyume. Katika matendo haya, anasema katika matendo haya Juu daima ni hali ambayo wafariji wasiotumia akili na hawana hekima, anasema watachukuliwa na washupavu wa dini ambao inawaaminisha, anasema inawaimarisha kuendelea katika imani zao za makosa na kubaki pasipo toba. Angalia Spiritual Gift Volume 2 ukurasa wa 158. Zawadi ya Kiroho, Spiritual Gift Volume 2 ukurasa wa 158. Anasema nilielekezwa nyuma na kuona kwamba katika kila hatua muhimu, kila uamuzi unaofanywa au ushindi unaopatikana kwa upande wa watu wa Mungu, baadhi wameinuka kupeleka mambo mbali sana na kwenda katika hali ya ufujaji ambayo imewashupaza, anasema wasioamini, kuwataabisha watu wa Mungu na kuleta kazi ya Mungu katika kudharauliwa. Anasema watu ambao Mungu anawaongoza katika siku hizi za mwisho watataabishwa na vitu kama hivi, lakini uovu zaidi utaepukwa kama wachungaji wa Kristo watakuwa na fikra moja, wakiwa wameungana katika mipango yao na matendo na kuungana katika juhudi. Kama watasimama pamoja anasema kutegemezana wao kwa wao na kwa uaminifu kukemea, kukosoa makosa, hivi karibuni watasaidia kuyanyausha. Naam, lakini shetani naye anasema ametawala mambo haya kwa kiasi kikubwa. Washiriki binafsi na hata wahubiri binafsi wamewafariji wale walioathirika ambao wamekemewa kwa makosa yao, na mgawanyiko wa hisia yamekuwa ni matokeo. Tunapoelekea mwisho, anasema yeyote ambaye amethubutu na kutoa wajibu wake usiokubalika kwa kukubaliana kwa uaminifu na makosa yasiyo haki, anasononeshwa na kujeruhiwa kiasi kwamba hapokei faraja kamili kutoka kwa ndugu zake wahubiri. Anasema anakatishwa tamaa kwa kufanya wajibu wake mgumu huu, anaweka chini msalaba na kutotoa ushuhuda wake mkali. Roho yake inafungwa katika giza na kanisa linaathirika kwa kukosa ushuhuda hasa ambao Mungu alipanga kuwepo kati ya watu wake. Ushuhuda, anasema kusudi la shetani linafanikiwa wakati ushuhuda wa uaminifu unapohafifishwa. Wale ambao kwa dhahiri wanafarijiana pamoja na makosa hufikiri kuwa ni heshima, lakini hawatambui kwamba wanachukua nafasi ya mvuto wa kutawanya, kiasi kwamba wao wenyewe wanasaidia kupanua mipango. Mipango ya nani? Mipango ya shetani. Mjumbe wa Mungu anasema, naliona kwamba roho nyingi zimeharibiwa na ndugu zao kwa kufarijiwa pasipo hekima na wao, wakati ambapo tumaini lao tu lilikuwa katika kuwaacha wapate kuona na kutambua kiwango kamili cha makosa yao. Lakini kadri ambavyo kwa bidii wanakabili faraja ya ndugu wasio na hekima, wanapokea wazo kwamba wanatukanwa na anasema na kama wakijaribu kufuatilia hatua zao, wanafanya kazi iliyo nusu kutoka moyoni. Wanagawanya jambo kuendana na hisia zao za asili. Anasema kuweka lawama juu ya anayewakemea Na hivyo kufunika jambo kwa juu juu. Haichunguzwi kwa ndani na haiponywi, na tena wanaanguka katika makosa yale yale kwa sababu hawakuachwa kuhisi kipimo cha makosa yao na kujinyenyekeza wenyewe mbele za Mungu na kumwacha awajenge. Anasema wafariji wapotofu wamefanya kazi kinyume kabisa na fikra za Kristo na malaika wa hudumu. Testimony for the Church Volume 1 ukurasa wa 212 hadi 213. Basi ndugu mtazamaji, Mungu na akubariki sana kwa kuwa nami mwanzo hadi hapa mwisho tulipofikia katika sehemu hii ya tatu ya somo la 113 linalohusu ushupavu wa dini. Tutaendelea kesho tulipoishia tunapomalizia topiki hii. Karibuni tena katika Agano la Milele. Basi katika hitimisho fupi ni kwamba katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu wa siku za mwisho, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi pia. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huu ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu tulio nao. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sasa sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa kama kipofu katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa, kama ujumbe unaohusikia katika kanisa la saa 11 hivi leo. Evangelism ukurasa wa 230 unaweza ukaangalia, hicho ndicho anachokisema mjumbe wa Mungu. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana, kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwapo na njama za hila, za hali za juu, za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa funikwa tu kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441, Disemba 23, 1897. Sasa kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu na tayari umekuwa mtihani wetu sasa. Hiyo ni katika Testimony for the Church Volume 1, Volume 5 ukurasa wa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache, ndugu unayenitazama saa hii. Basi karibu nikutangazie tena na kukupendekezea kitabu hiki kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kinauzwa shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 ikiwa utachukua zaidi ya nakala 20. Basi tafadhali soma kitabu hiki, Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50 ambayo alikuwa kati yao Ellen White, na jinsi ambavyo baada ya kulala kwake, kupumzika kwake mwaka 1915, kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi katika kitabu hicho, utajisomea mwenyewe, vitu vyote vimewekwa wazi, badala ya kungoja kuthimuliwa tu kwamba nilisoma kitabu kina haya na haya. Na msoma kitabu hiki tafadhali, ukate shauri la kubatizwa na la kukinunua na kusimama katika saa hii ya mwisho ya saa 11 katika watendakazi wa saa 11. Lakini pia kwa wale wanaotumia simu, unaweza ukaangalia katika tovuti yetu ambayo ni www.reformedremnant.11, no, www.reformedremnant11.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Sasa kwa hitaji la vitabu kama nilivyokuambia hapa, au vijitabu au vipeperushi au ubatizo au na swali lolote, tafadhali namba zinazopita kwenye skrini yako ni namba za Mchungaji Paulo. Piga simu saa yoyote uweze kuhudumiwa. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Tafadhali, katika Wakorinto wa kwanza 9 fungu la 10, neno la Mungu linasema hayo. Basi tafadhali, ukiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako katika akaunti ya CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti hizo zinapita hapo, lakini nitawatajia wale wanaotumia redio ni 01 50 72 47 74 700. Hiyo ni namba ya akaunti 01 50 72 43 74 700. Vodacom ni 0758 438 735. Airtel ni 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Basi hapo ndipo mwisho, lakini kuna nadharia zingine zimeinuka, watu wanasema kwamba kanisa la saa 11 watu wanajitafutia kipato tu. Hiyo ni hapana na wala sio kweli, maana hata usipotoa zaka zako, Mungu ana mikono maelfu, atainua watu, watafanya kazi yake, na ujumbe wa Mungu utakwisha tu, utamalizika katika namna usiodhani wewe, na watu wa Mungu watasikia kweli na wataokolewa. Kwa hiyo swala la zaka na sadaka ni Mungu aliyelianzisha, sio kwamba kanisa la saa 11 au watendakazi wa saa 11 ndio tumelianzisha. No, ni swala ambalo Mungu katika hekima yake ya juu amelianzisha ili kupeleka mbele kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tupige magoti tunapomaliza, tukutane tena kesho katika somo lingine. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Tunaomba utusamee tulipojikwaa hata katika maneno yetu. Tunaomba uwe nasi ukitulinda na kutuongoza pamoja na watazamaji wangu na watu wote ulimwenguni, ukituandaa kwa ajili ya ufalme wako. Bwana, tusaidie kwa yote. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu?
Mafundisho
Ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa
na kutoa maonyo juu
ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.